E bwana, pesa gani ambayo ulishawahi kupewa na wewe ukaifanyia tofauti, au sio bana? Ni pesa gani ambayo mtu alikuahidi bana, shika hii alafu ukafanyia matumizi tofauti, au sio bana? Sasa Harmonize anatusanua kwamba alishakupewa pesa na Diamond kwa ajili ya kujenga msikiti huko kijijini kwao, baada ya kuona kwamba kuna uhitaji wa kujenga msikiti huko kijijini kwao. Sasa Harmonize anatusanua kwamba ile pesa ambayo alipewa na Diamond kwa ajili ya kuweza kujenga msikiti huko kijijini kwao, yeye alikula. Sasa kupitia IG yake Insta story, Harmonize ameandika maneno ambayo yalikuwa yanasomeka hivi: tulikuwa na tabia ya kukumbushana kuwekeza mbele ya Mwenyezi Mungu, ikiwemo kutoa sadaka. Mwaka 2018 nilimshauri Mablaza Nasibu tujenge msikiti huu kijijini kwetu baada ya kutambua wanakijiji wana uhitaji, wana kiu ya kusali mahali pazuri. Kwa ajili ya kumlilia Mungu wetu kufanya toba, Diamond alinipatia pesa ya kuanzisha msikiti huu badala ya shetani kusimama kati ya msikiti huu ukasimama mpaka last week. Mungu aliposema shetani inatosha, alhamdulillah, nina riziki, ninapata riziki, nimeshatoa bajeti yote msikitini, msikiti umaliziwe haraka iwezekanavyo inshallah, mpaka kufikia siku ya Idi nitafurahi kuona ibada ikifanyika hapa. Nimeomba wanakijiji wenzangu msikiti huu waubatize jina la Masjid Nasibu. Mungu akuzidishie ndugu yangu, hujapoteza Ramadhani Karimu. So ni maoni ni Harmonize ameandika kupitia Insta story yake kwamba ile pesa ambayo alipewa na Diamond kwa ajili ya kujenga msikiti 2018 yeye alitumia sivyo, kwa maana ya kwamba yeye alikula. So bana, kitu ambacho of course kinaleta fun sana, kinaleta mtazamo tofauti sana. Je, ilikuwaje mpaka mtu mzima Konde Boy akaitafuna hela ya msikiti bana? Mimi naitwa Chris Jehiala msanuaji. Tukutane sehemu ya comment hapo. Nadhani kitu gani ambacho kilipelekea Harmonize kuweza kuitafuna hela ambayo aliambiwa ajenge msikiti?